Kwingineko, kufuatia kizaazaa kilichoshuhudiwa wiki jana kuhusiana na maigizo ya tamthilia ya Echoes of War ya shule ya wasichana ya Butere, utata bado unazidi kutokota kuhusiana na maigizo hayo. Hii leo msemaji wa serikali Isaac Mwaura amekashifu vikali utumiaji wa wanafunzi wa shule kutekeleza sababu na ajenda za kibinafsi katika ulingo wa kisiasa. Mwaura amekashifu aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa kile alichokitaja kama njama ya kutumia taasisi za elimu kueneza chuki za kisiasa na kuhujumu serikali.
The government remains committed to nurturing artistic talent and freedom of expression, encouraging youth to express themselves and to participate in creative expression as outlined in the Digital Superhighways and Creative Economy pillar of the Better Plan. However, such creativity, especially in school environments, must be done within the parameters of clearly defined rules and regulations. The rules governing the Kenya National Drama and Film Festival unambiguously state that all performances must adhere to adjudicated scripts and all training of students must be conducted strictly by registered teachers or accredited instructors affiliated to recognized education institutions, not like those ones who pontificated themselves on national television as if to gain political mileage. You can't tell me that you cannot get 400, among 405,000 teachers who can do proper plays. I think that that's not true. And especially when you now invite politicians like the former UDA Secretary General to be your playwright.